Umuhimu wa utunzaji wa nyumba. UtunzajiwaNyumba una jukumu muhimu katika kuunda mazingira safi na salama na ya kukaribisha. Nafasi hii hupunguza kuenea kwa vijidudu, husaidia kuzuia aksidenti na kuweka maeneo bila vitu vingi, na huleta faraja na amani kwa akili kwa kila mtu. Iwe nyumba, hoteli, ofisi au nafasi ya umma, utunzaji mzuri wa nyumba huonyesha stadi za utunzaji na kuacha hisia ya kudumu kwa wageni na wateja au mwajiri. Kazi yako hufanya tofauti kubwa katika ubora wa maisha kwa kila mtu karibu nawe. Hii ndiyo sababu ninafurahi sana kukuletea kozi hii. Sio tu ya kujifunza ujuzi mpya, ni juu ya kukuwezesha na kukupa sauti kama tasnia hii ni muhimu. Wewe kama mlinzi wa nyumba, unafanya maisha mengi kuwa bora kila siku. Bila kubadili yako, ulimwengu ungekuwa mahali pazuri na pachafu zaidi. Nataka ujue kuwa wewe ni muhimu na kazi yako ni muhimu sana. Kozi hii imeundwa ili kukusaidia upate elimu na ujuzi na ujasiri unaostahili ili ujisikie kuwa unathaminiwa na kukuwezesha katika jukumu lako. Kumbuka, ni muhimu kuelewa kwamba si mwajiri wote au wageni wote watachukua hata kazi rahisi zaidi. Katika baadhi ya matukio unaweza kupata kwamba wanachukua kila kitu, kutoka kwa kuchukua baada yao hadi kushughulikia kazi za kimsingi za nyumbani. Ni kawaida kwa mwajiri, wageni au hata watoto kutarajia kila jambo dogo wafanyiwe. Mambo ambayo yanaweza kuonekana kuwa ya kimsingi kwako, kama vile kutandika na kupanga chumba au kuweka vyombo. Hili si jambo la kawaida na inamaanisha kuwa hawafikirii. Mara nyingi watu huajiri watunza nyumba kwa usahihi kwa sababu wanategemea utaalamu na huduma yako. Jukumu lako ni kushughulikia kazi hizo kwa uweledi na bila kufadhaika, hata kama unahisi kulemewa nyakati fulani. Jambo kuu ni kujitayarisha, kuwa mvumilivu na kuwa na mtazamo chanya. Fikiria mbele juu ya kile ambacho kinaweza kuhitaji kuzingatiwa, iwe ni kuondoa takataka, kukunja nguo au kuandaa chumba cha wageni. Chukua hatua hii bila kuulizwa na kuweka tofauti kama bingwa wa utunzaji wa nyumba. Kadri unavyoweza kutarajia mahitaji ndivyo unavyokuwa na thamani zaidi. Ni muhimu kuelewa kwamba kazi yako si tu ya kusafisha, ni kuhusu kuunda mazingira mazuri yaliyopangwa kwa wale wanaokuhudumia. Weka mawazo haya na utasimama tu, lakini pia utahisi kuwa na uwezo zaidi ya chini ya kuchanganyikiwa na matarajio ya wengine. Kwa pamoja tunapelekea ujuzi wako kwenye kiwango kinachofuata na kukuonyesha ni kiasi gani cha athari unayoleta. Je, uko tayari? Twende!